Manake Nyerere ni package. Nyerere ni package kwa maana ukimzungumzia kwenye kilimo, utamzungumzia kwenye uwekezaji, utamzungumzia kwenye mambo mengi. Mimi nataka kuzungumzia kwenye viongozi, kwa maana maadili ya viongozi. Na mimi kama mbunge kijana nafahamika kwa jina la Festo Richard Tuntemeke Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete. Nafasi yangu kama kijana naona ni vema nikazungumza kwenye swala la uongozi na maadili yake. Sisi kama vijana tunamkumbukaje Nyerere na nini tunapaswa kukifata kile ambacho Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikiacha kwa ajili ya taifa letu. Mimi ninaamini jambo moja kwa nyie vijana wenzangu. Kwanza tumpongeze rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi aliyoifanya kubwa ya kuteua vijana wengi kwenye nafasi mbalimbali katika taifa letu. Ukienda kwenye wakurugenzi, ma DC, malasi, wakuu wa mikoa, wengi ni vijana. Lakini jambo moja ambalo tuko nalo la kujiuliza, nafasi yetu kama vijana ni ipi katika kuhakikisha tunalinda maadili ya viongozi? Kwa vijana ambao tumepata nafasi ya uongozi, Mwalimu Nyerere anatukumbusha kwamba hatupaswi kuwa na ubinafsi katika utumishi wetu. Tunapaswa kudumisha mshikamano na umoja. Tunapaswa kuwa kielelezo cha vijana waliolelewa katika maadili. Tumekuwa na vijana wenzetu ambao wameaminiwa na serikali, na wengine ni wabunge na wengine wenye nafasi tofauti tofauti. Hawajawa kielelezo kizuri sana cha kutuendelea kuaminiwa kwenye serikali. Na hili mzee wangu mzee Butiku, ndipo napokuja kuizungumzia Sekretarieti ya Maadili na Utumishi wa Umma. Tumeona tuna chombo hicho ambacho ni huru kinafanya kazi, lakini tunatamani chombo hiki sasa kijitokeze waziwazi kusimamia misingi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa uwazi, kwa maana kwamba kwa viongozi ambao ni vijana ambao tunakiuka yale ambao ni mambo ya maadili ya viongozi, tuchukuliwe hatua hadharani kama ambavyo Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya. Kwa sababu tukisubiria Mama Samia atengue au amfukuze mtu, sasa tunahitaji kuwa na chombo ambacho ni Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi kusimamia haya na kuzungumza hadharani kwamba kiongozi fulani amekosea hili na hili, aitwe aweze kuulizwa na kuhojiwa na hata kupewa onyo hadharani na Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi ili kutunza misingi ambayo Mwalimu Nyerere aliacha. Kwa sababu tukiendelea kusubiria viongozi wetu hadi waharibikiwe, watenguliwe, tutatengua viongozi sana wengi, lakini tunahitaji kuwa na chombo hiki ambacho kinafanya kazi ya uwazi ili tuisaidie vijana wetu. Lakini pili, kwa sisi vijana ambao tumekuwa ni wabunge na tumekuwa na nafasi zingine nyingi serikalini, tufahamu kwamba tuna wajibu wa kutokutanguliza vyeo vyetu katika utumishi wetu, tutangulize utu na uzalendo kwa ajili ya taifa letu. Inasikitisha unapokutana na kijana ambaye naye anasoma yale ambayo Mwalimu Nyerere aliyafanya, lakini anakuwa ni mtumishi wa serikali, ndiye anayechochea migogoro, ndiye anaongoza kwenye ubadhirifu, anasubiriwa afunguliwe mlango wa gari ili apite, wakati umri alionao unamruhusu kufungua mlango yeye mwenyewe. Sasa kama vijana, ni vema tukabadilika, ni vema tukaona kwamba rais wetu na viongozi wetu wakubwa wametuamini kutupa nafasi hizi, basi tusitangulize vyeo vyetu mbele, tutangulize utaifa na utanzania wetu na juhudi ya kufanya kazi kuliko vyeo tulivyo navyo. Baada ya kusema hayo, sina mambo mengi, tuendelee kumkumbuka baba yetu na tuidumishe taifa letu. Asanteni.